Tukikusanya fedha zile kwa wingi, tukazisimamia vizuri, tutaisaidia serikali kupeleka maendeleo kwa kasi. Kwa hiyo niwaombe wenzangu madisi, wakurugenzi, tuongeze juhudi kwenye kukusanya mapato, ili tukikusanya mapato mengi na sisi tutasema angalau kwenye bajeti yetu Rais ametujengea madarasa, sisi tujenge nyumba mbili za walimu. Tuseme tukitumia hela zetu za ndani, kama hatujengi nyumba ya mwalimu, tujenge maabara pale ambapo hakuna maabara, tujenge kitu kingine, barabara pale ambapo barabara haipo. Kwa hiyo niwaombe sana wenzangu, tutengeneze ushirika wa kutafuta maendeleo ya watu wetu, lakini pia tujenge umoja ambao utafanya wakuu wa idara, viongozi wote watakuwa kitu kimoja kuleta maendeleo ya watu. Tukiamua hatushirikiani, mwenyekiti unakwenda wako, diwani anakwenda kwake, sijui DC ana ya kwake, mkurugenzi anakwenda ya kwake, muwe na hakika hatuwezi kuwaletea watu maendeleo. Tutachelewa, tutakuwa tunapambana wenyewe badala ya kupeleka maendeleo ya watu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuendeleze umoja ili tuweze kutekeleza wajibu wetu kwenye mkoa wetu. Niwaombe walimu wa shule za sekondari. Mimi mwaka kesho nataka kukutana na walimu wote wa mkoa huu. Nataka tuanze safari moja ngumu kidogo. Mwalimu Mwaruko najua feeling zake kwa hilo nataka kulisema. Nataka tuanze kazi, tushirikiane walimu, wanafunzi, wazazi, tuhakikishe mkoani kwetu tunaondoa division 0 na division 4. Ni kazi ngumu, lakini lazima tuifanye. Usipofanya una hakika hutofanikiwa, lakini ukifanya una probability za kufanyaje? Kufanikiwa. Kwa hiyo kwa wale wanaojua hesabu, kama jambo hujaribu, it is clear halifanikiwi, lakini ukianza kufanya ziko percentage ambazo tutapata mafanikio. Kwa hiyo niwaombe walimu, mimi nitawaita tukutane na mimi, tuulizane maswali magumu, tujiulize vizuri ili tuanze safari ya kuondoa Division 0 na Division 4 mkoani Singida. Na hii ndio namna bora ya kumwambia Rais asante kwa kazi kubwa ya kutujengea miundombinu ya shule. Sasa Rais ameleta fedha za kujenga miundombinu, analeta halipi, watu wanasoma bure kwa maana hakuna ada. Halafu analeta walimu. Kilichobaki ni nini? Kilichobaki ni juhudi zetu wazazi, walimu na wanafunzi kuhakikisha watu wanafanya vizuri darasani. Kwa hiyo nawaomba sana tuhangaike nalo. Mwisho nimalizie kwa kusema nimpongeze Dedi aliposema wana mpango wa kugawa miti 500 mpaka 1000 kila shule ya sekondari. Naomba hili mkuu wa wilaya tulisimamie, kila sekondari zote 32 wapewe miti ya kupanda mwaka huu ili kuongeza mandhari na kulinda mazingira ya wilaya yetu. Naamini tukifanya hivyo tutafanikiwa sana. Nimalizie kwa kusema ndugu zangu, nawashukuru sana, tumetimiza wajibu wetu. Leo nina hakika tarehe 9 mwezi wa kwanza watoto wa Ikungi wote waliofaulu watakwenda shuleni. Kwa wale watu wazima mnakumbuka kulikuwa kuna first selection, kuna second selection. Sababu gani? Hakuna madarasa. Na nadhani hii ndio faida. Sasa tunaona tuna rais mwanamke. Wanawake by nature wanajali watoto wao. Na nchi hii sasa inaongozwa na rais anayejali wananchi wake. Sisi wanaume, mwananza kalala njaa usijali sana, lakini wakina mama atafanya kila analoweza kuhakikisha watoto wanapata chakula. Unaweza kuona Rais Samia anafanya kila linalowezekana kwamba sasa hakuna habari ya second selection. Ikifika tarehe 9 watoto wote wanaingia darasani. Hii ni kazi kubwa sana. Kazi hii inafanywa na Rais Samia, tunampongeza sana. Mimi nilikuwa nawaambia watu, Hii tuna kata karibia 4800. Tuna kata ngapi? 4800. Marais watano kwa ujumla wao walijenga sekondari kwa miaka yote hiyo, labda kata 3000 karibu na 500. Marais wangapi? Watano. Rais Samia kwa mwaka wake huu wa pili wa urais anajenga kata 1000 za sekondari. Akikaa miaka 10 itakuwaje? Maana yake kila kijiji tutakuwa na sekondari. Hiyo ninayo hakika. Leo anajenga shule za sekondari za kata 1000. Ameanza safari ya kujenga shule maalum ya wakina mama, kwa maana wasichana, kwa nchi hii kila mkoa shule moja, na sisi tunajenga shule moja pale Manyoni. Shule ambayo itakuwa ni ya vipaji maalum vya wasichana ya sayansi na mahesabu. Ameanza kujenga shule hizo, na kwetu hapa tunajenga pale Manyoni. Kazi kubwa sana Rais Samia anafanya kwenye elimu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru tena Ikungi, nawapongeza sana kwa kazi kubwa mliyofanya.